Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu wa Mungu. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mmesikia ya kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kutwaa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mumpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Maneno hayo yanayofungia Injili tuliyoisoma kwa kweli yanaimarishwa na maneno tuliyoyasikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Walawi sura ile ya 19. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa kwamba awaambie Waisraeli, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ile ya kwanza mpaka ya pili. Mwenyezi Mungu aliwataka Waisraeli katika Agano la Kale, taifa lake, wawe watakatifu, wajitahidi kuwa watakatifu, kwa sababu Mungu wao ambaye amewaokoa kutoka Misri ni mtakatifu. Kigezo cha utakatifu wa Waisraeli ni kumtazama Mwenyezi Mungu ambaye ni mtakatifu. Na katika Injili Tunaambiwa Yesu Kristo anatuambia, zamani mliambiwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Maneno ambayo tunayapata kutoka kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 21 kuanzia mstari wa 24 na kuendelea. Jicho kwa jicho, jino kwa jino. Ilikuwa kwamba Waisraeli wanapodhulumiwa wasilipize kisasi kupita kiasi kile ambacho wamedhulumiwa. Waisraeli wenyewe walitakiwa wawe wenye haki. Walitakiwa watunze na kuzitenda amri zake Mwenyezi Mungu. Lakini kama Mwisraeli akishambuliwa, basi asilipe kisasi kupita kiasi kile alichoshambuliwa. Kama ameng'olewa jino moja, basi alipe kisasi na yeye kwa kumtoa adui yake jino moja. Kama amepofushwa jicho moja, basi alipe kisasi, sio kumpofusha yule adui macho mawili, bali jicho moja. Ndiyo maana ya msemo huo, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Utakatifu wao ulitakiwa uonekane katika kuzishika amri za Mungu, kutenda haki, na sio kuanza kuwadhulumu watu wengine, lakini kama wao wamedhulumiwa, walipe kisasi kadiri walivyodhulumiwa. Wapendwa familia ya Mungu, katika Injili Yesu anasema, mimi nawaambia. Yesu anaonyesha kuwa na mamlaka zaidi kuliko Musa au Mose ambaye alikuwa mjumbe wa Agano la Kale. Yesu Kristo anatoa ujumbe kwamba yeye ana mamlaka zaidi kuliko Musa anaposema, mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Yaani Mkristo awe tayari kupokea dhuluma na bila kulipa kisasi. Katika Agano la Kale kisasi kiliruhusiwa, lakini Bwana wetu Yesu Kristo sasa anaenda zaidi ya hapo, anasema hakuna kulipa kisasi, msishindane na mtu mwovu. Anayekupiga shavu moja, Bwana Yesu anasema uwe tayari hata akupige shavu la pili. Maana yake uwe tayari kudhulumiwa, kuvumilia pasipo kulipa kisasi. Tunaona Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alipopigwa kofi mbele ya kuhani mkuu, hakurudisha, hakusema kwamba na kugeuzia shavu la pili unipige, lakini alisema, kwa nini unanipiga kama nilivyosema ni safi? Kama nimesema vibaya, onyesha ubaya wa kosa langu. Lakini hakugeuza apigwe upande wa pili. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa tayari kuteswa mpaka kufa msalabani, ingawa hakuwa na kosa lolote, bila kulipa kisasi.
Akiwa msalabani aliwaombea watesi wake, Baba, uwasamehe hao kwa kuwa hawajui watendalo. Ndivyo na sisi Wakristo tunavyofundishwa leo, tusishindane na watu waovu. Tuwe tayari kuvumilia mateso, tuwe tayari kuvumilia maumivu kwa ajili ya imani yetu. Labda mmoja atasema, Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu, alivumilia mateso. Lakini tukifungua kitabu cha Matendo ya Mitume tunamkuta Stefano, shahidi wa kwanza. Stefano aliyekuwa kati ya mashemasi wa kwanza aliuawa, na wakati akiuawa akipigwa mawe, aliwaombea watesi wake, wauaji wake, na kusema, Baba, usiwahesabie hawa dhambi hii. Kama alivyofanya Mtakatifu Stefano, ndivyo Wakristo sisi leo tunafundishwa, tukitaka kweli kuwa watakatifu, tuwe tayari kuvumilia mateso, kuvumilia dhuluma, hasa inayoendana na imani yetu ya Kikristo, bila kulipa kisasi. Wito kuwa watakatifu, kuwa wakamilifu. Mpenzi mtazamaji, taifa la Mungu, unaendana pia na jinsi tunavyoadhimisha liturujia yetu. Tunapoingia kanisani kwa ajili ya kuadhimisha liturujia, tujue hii ni nyumba ya Mungu. Tutembee kwa ibada, tufunge mikono. Watu wanashindwa kufunga mikono hivi, lakini unaweza ukafunga mikono yako hivi. Unaweza ukafunga mikono yako hivi, unatembea kanisani. Lakini sio adabu, unatembea kanisani kama vile uko nje, unarusha mikono mbele nyuma. Kanisani ni mahali patakatifu, ni nyumba ya Mungu. Tunapokwenda kupokea Ekaristi, siku hizi tunaenda kupokea Ekaristi katika mstari. Naogopa kusema kwamba wengi wanakwenda kupokea Ekaristi kama vile ungekuwa mkate wa kawaida, kama vile wanakwenda kupokea biskuti. Kumbe wanampokea Yesu Kristu mwenyewe. Kwa hiyo, kabla ya kumpokea lazima kuinama. Mwili unainama kiwiliwili, halafu unasogea mbele, unampokea Bwana. Tendo la kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kumpokea, unaona hata padri kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu anapiga goti chini, ishara ya kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kumpokea. Kwa nini Wakristo wengi leo wanaenda kupokea Ekaristi kama vile hawampokei mwana wa Mungu? Yesu Kristo yule yule akiwekwa katika monstransi, watu wamezoea kupiga magoti yote mawili chini na kuinama. Lakini Yesu Kristo anapowekwa mikononi mwetu, kwa nini tusimwabudu kabla? Kumwinamia kiwiliwili, sio kuinama tu kichwa, halafu tumpokee. Utakatifu tunaupata pia katika kuadhimisha vizuri Na kwa uchaji liturujia yetu. Kwa hiyo, ndugu familia ya Mungu, Yesu anatufundisha tuwe tayari kuvumilia kama tunaonewa na bila kulipiza kisasi, na hivi tuwe watakatifu na tuwe wacha Mungu, kuadhimisha liturujia yetu kwa uchaji ili tuwe watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.